Timu yetu imecheza ikiwa na morali ya chini sana. Yes, tumpata goli lakini morali ya timu kama morali, yani timu wale wenyeji wa Botswana walikuwa kwenye morali kubwa sana kuliko sisi. Unajua timu ikiwa kwenye morali kubwa sana inachezea ikiwa na determination ya kutafuta kitu. Yes, walikuwa nyumbani, walikuwa na faida ya kujisikia vizuri kwamba wana energy, wana hamu ya kutafuta mchezo, wana mashabiki jukwani. Yes, inawezekana kiliwapa morali kubwa sana. Lakini sasa wametulazimisha sisi tucheze kama timu ndogo, tucheze kama timu ya pili uwanjani, ambayo sio sawa. Sisi ni timu kubwa, timu kubwa inatakiwa inapoenda sehemu yoyote ina dominate. Inamfanya yule ambaye anacheza naye opponent ajisikie kwamba ni mdogo. Ila sisi morali yetu kushuka sasa baada ya kupata goli imetulazimisha sasa sisi tucheze kama timu ya pili uwanjani, tusafe kutafuta mpira. Tukipata mpira tunakuwa tuna pressure nyingi. Tukitaka kuondoka kwenda kwenye eneo la kushambulia hatuwezi kuondoka kwa sababu morali yetu ipo chini, tunacheza sana kwenye eneo letu, hatuna ile energy ya kwenda kutafuta goli la pili. Hatufiki pale juu kuwashambulia sana. Hatujapata nafasi nyingi za kutengeneza. Unaweza ukashangaa kwa nini washambuliaji wetu wengi walikuwa wanacheza kwenye eneo la chini, wanakuja kusaidia kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu inawezekana tumeenda kwenye ile game tukiwa na morali yetu ikiwa chini. So kianzia kwenye goli lenyewe, goli ni zuri, tunatakiwa tuwa credit wachezaji. Tuanze na Neo Maema ambaye alikuwa utulivu, akapass mpira kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ambaye ni beki lakini ameadvance kwenye position ambayo sio ya kwake, sio position ya kushambulia. Yeye ni beki lakini anatakiwa, ameongezeka kwenye timu, ameongezeka kwenye eneo la ushambuliaji, ameenda kupata mpira ambao umesaidia yeye kutengeneza nafasi, ambao amepiga cross ambayo imepigwa kwenye eneo sahihi, kwa sababu kuna watu wawili ambao tutakuwa tuwazungumzie hapa. Selemani Mwalimu alifanya movement nzuri sana kuingia kwenye box, akawachukua mabeki, mabeki wakamfikiria yeye zaidi, wakamsahau Elie. Elie akapata nafasi ya kupiga free header na kuweka goli kwenye kamba, ambayo ndio ilikuwa ni sehemu kubwa ya mchezo imeamulia na ile goli, kwa sababu kama tusingepata ile goli labda wenzetu labda wangepata energy ya kufunga goli nyingine, wangepata labda nafasi ya kupata goli, au na sisi labda tungeshindwa kuendelea kuzuia vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwenye mechi, tukapata goli. Lakini baada ya kupata goli, hapa ndo kuna vitu vingi ambavyo vikabadilika. Morali ya timu sasa ya kutafuta goli, nafikiri labda waliridhika baada ya kupata goli, morali ya timu ya kuendelea kutafuta goli ikashuka. Lakini pia nafikiri labda namna timu ilivyokuwa inacheza kiujumla, mfumo wa kocha nao ukaifanya timu irudi sana chini. Kwa hiyo timu yetu ikarudi sana chini kucheza. Lakini kiujumla goli ndo lilikuwa ni sehemu ya muhimu zaidi ya mchezo, kwa sababu ndo goli ambalo limeenda kuamua mchezo wenyewe. Tumpata ushindi ugenini kwa sababu ya goli ambalo limefungwa. So credit kwa wachezaji, Neo Maema, wachezaji wote, lakini kipekee zaidi Neo Maema, Shomari, Elie Mpanzu na Selemani, kwa sababu movement zao ndo zimefanya tukapata ile goli. So credit kwao zaidi. Lakini baada ya hapo sasa vitu vizuri kutoka kwenye timu yetu vilikuwa vichache mno. Vitu vingi sasa vikaanza kuwa vinaenda tu, yani tukarudi kwa timu ambayo sasa sio timu ile ambayo ni kubwa. Sasa tukaanza kucheza kwa timu ambayo sio ya, yani ukubwa wetu tukaacha kuonyesha, tukaanza kucheza kama timu ambayo ni ya wastani, tukaanza kucheza kama timu ya pili uwanjani, tukawa tumerudi sasa kwenye kuzuia, tukazuia sana, tukazuia sana. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi tukakaa hapa tukasema kwamba wale wa Gaborone basi walikuwa na quality kubwa sana kufanya sisi tuweze kucheza vibaya. Hapana. Ila wao inawezekana walikuwa na morali kubwa ambayo ilitufanya sisi muda mrefu tuweze kusafa, kutafuta mpira, kuzuia sana, kucheza sana kwenye eneo letu. Inawezekana hicho ilikuwa ndio ambacho kilikuja kutukosi, lakini kiuhalisia baada ya kupata goli timu yetu imecheza chini sana. Imecheza chini sana kwa maana ya morali, lakini pia hata mpira sehemu ambayo muda mwingi ulikuwa tunauchezea ilikuwa ni kwenye zoni ya pili na zoni ya kwanza ambayo ni zoni yetu ya ulinzi na zoni yetu ya kiungo. Hatujafanikiwa kupeleka mpira sana kwenye eneo la kushambulia kama ambavyo wenzetu wao walifanya. Kwa hiyo walipata nafasi nyingi lakini hawakuzitumia. Ila sisi tumecheza sana mpira kwenye eneo letu, tumecheza sana mpira kwenye eneo la kiungo, tena kiungo cha ulinzi, ambayo sio ishara nzuri kwa timu kubwa. Tumelazimishwa kucheza hivyo, labda kuna sababu mbalimbali tutaziangalia, lakini kwanza tumelazimishwa kucheza sehemu ambayo mpira ambao sio wa kwetu, tumecheza sehemu ambayo haikuwa na faida yoyote, tumejikuta tumezuia sana kwenye mchezo. Washambuliaji, viungo washambuliaji wamejikuta na wao wanashuka chini kucheza. Kwa sababu gani? Inawezekana ni kuna sababu mbalimbali, lakini kikubwa kwanza ni namna ambayo tumelazimishwa kucheza. Siamini kama ile timu imetuzidi ubora sisi kutufanya sisi tucheze kwenye eneo la chini sana kiasi kile. Hapana. Lakini tumecheza hivyo, kuna sababu mbalimbali, lakini cha kwanza tumecheza mchezo ambao haukufurahisha sana. Tumepata goli yes, lakini timu yetu imecheza sana chini. Timu yetu imecheza ikiwa na morali ya chini sana. Yes, tumpata goli lakini morali ya timu kama morali, yani timu wale wenyeji wa Botswana walikuwa kwenye morali kubwa sana kuliko sisi. Unajua timu ikiwa kwenye morali kubwa sana inachezea ikiwa na determination ya kutafuta kitu. Yes, walikuwa nyumbani, walikuwa na faida ya kujisikia vizuri kwamba wana energy, wana hamu ya kutafuta mchezo, wana mashabiki jukwani. Yes, inawezekana kiliwapa morali kubwa sana. Lakini sasa wametulazimisha sisi tucheze kama timu ndogo, tucheze kama timu ya pili uwanjani, ambayo sio sawa. Sisi ni timu kubwa, timu kubwa inatakiwa inapoenda sehemu yoyote ina dominate. Inamfanya yule ambaye anacheza naye opponent ajisikie kwamba ni mdogo. Ila sisi morali yetu kushuka sasa baada ya kupata goli imetulazimisha sasa sisi tucheze kama timu ya pili uwanjani, tusafe kutafuta mpira. Tukipata mpira tunakuwa tuna pressure nyingi. Tukitaka kuondoka kwenda kwenye eneo la kushambulia hatuwezi kuondoka kwa sababu morali yetu ipo chini, tunacheza sana kwenye eneo letu, hatuna ile energy ya kwenda kutafuta goli la pili. Hatufiki pale juu kuwashambulia sana. Hatujapata nafasi nyingi za kutengeneza. Unaweza ukashangaa kwa nini washambuliaji wetu wengi walikuwa wanacheza kwenye eneo la chini, wanakuja kusaidia kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu inawezekana tumeenda kwenye ile game tukiwa na morali yetu ikiwa chini. So kwenye issue ya morali tunaweza tukafikiria sababu kubwa mbili mpaka tatu. Sababu ya kwanza ni tunaweza tukasema ni uchovu wa safari, ambayo safari yenyewe sio tu imechosha watu, lakini pia wametoka kucheza mchezo mgumu wa dabi. Dabi ni nzito, dabi ilikuwa ni tough, tulicheza kwa energy kubwa sana, tutafuta magoli kwa nguvu sana. Inawezekana ile ilichukua energy kubwa sana ya wachezaji, ikawalazimisha wachezaji kwenda kucheza kwenye uchovu, wakiwa na fatigue, wakiwa na hangover ya mchezo uliopita wa dabi, lakini pia wakiwa na hangover ya safari. Safari ya kwenda Botswana ilikuwa ni ndefu, of course, nitakuwa tu grade wachezaji pamoja na kwamba wameenda kwa uchovu mkubwa, lakini bado wameweza kudeliver. Kwa hiyo tunaweza tukaweka hii morali kwenye engo ya kwanza kwamba wachezaji wamechoka. Inaweza ikakubalika kwa sababu huu ni mpira wa miguu, inatakiwa energy. Kuna uchovu wa akili, kuna uchovu wa mwili, vyote kwa pamoja vikiungana mchezaji lazima awe chini. Sasa tukawa tumeshindwa kwenda kushambulia vizuri, tumeshindwa kutengeneza nafasi nyingi za kupata magoli kwa sababu ya morali ambayo imesababishwa na uchovu wa mwili na uchovu wa akili. Yeah, inawezekana. Kiufundi najua inawezekana, na hatuwezi kuwalaumu wachezaji kwamba kwa nini mmechoka. Wametoka kwenye game ngumu ambayo ni ya dabi, wamesafiri umbali mrefu, wameunganisha ndege. Kwa hiyo inawezekana wamechoka. Hivyo tunaweza tukakubaliana. Sababu nyingine, kuna issue ya kocha inaendelea sasa hivi ambayo kocha wetu anaongelewa sana. Inawezekana hii issue ya namna issue ya kocha inavyoendelea basi ikasababisha wachezaji wetu wakawa wametolewa kwenye mchezo kwa namna moja au nyingine, ambayo kwa sababu wachezaji wetu ni professionals tunaweza tukawatetea kwamba hii issue haiwezi ikawatoa kwenye mchezo. Lakini kiuhalisia wachezaji nao ni watu, wanasikia vinavyoendelea nje ya uwanja. Inawezekana morali hii imeenda kumuaffect mpaka kocha mwenyewe, jinsi ambavyo anaenda kufundisha wachezaji wake, jinsi ambavyo wachezaji wanapokea maelezo ya kocha, inawezekana ikawa imeathiri mchezo kwa namna moja au nyingine. So inawezekana morali ya chini imesababishwa na issue za nje ya uwanja za kocha ambazo zinaendelea kwa sasa hivi, lakini pia kwa namna ya kwa ukubwa zaidi jinsi ambavyo wachezaji wanamchukulia kocha, kwa sababu unajua ukishasikia kocha anataka kuondoka, kuna namna hata wewe mchezaji mwenyewe kuna namna unafikiria, kwa sababu huyu ni binadamu, sio mashine. Sio kwamba anapokea tu maelekezo. Kuna namna na yeye anachukulia yale maelekezo anayopewa, kuna namna naye anavyoyatafsiri. So ni issue ya muhimu ambayo tutakuwa tuchukue kwenye consideration kwamba yes, tumecheza kwa namna ambayo sio ya kupendeza sana, lakini kuna namna tunaweza tukawatetea wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, hata na viongozi wa timu. Kiungo cha Simba jana hakikuwa kinafurahisha sana. Ukitaka kujua kiungo kilikuwa kifurahishi, angalia mpaka sababu ya Mzamiru imekuja kufanyika. Manake uje ucheze na namba 6, kwa sababu ukimwangalia Alassane, ukimwangalia Nabi Kamara, ukimwangalia na Mzamiru, wote walikuwa wanacheza kwenye zone ya namba 6. Walikuwa wanacheza kwenye mstari mmoja, wanajaribu kudefend. Manake eneo la kiungo lilikuwa halina utulivu. Tulikosa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuibeba timu akaihamishia eneo la pili la kushambulia. Na mwingine mnamuitaga we box to box. Ili tulikosa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuibeba timu akaihamisha akaipeleka eneo la juu. Kwa hiyo timu ilikuwa inakatika, kuna mabeki na viungo wazuiaji, then kuna viungo washambuliaji na striker. Wako kule, timu iko hapa, timu imekatika. Hakuna mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kufanya hiyo mara kwa mara, kuchukua timu eneo la ulinzi kuipeleka eneo la kushambulia, kwa maana ya kutoka kwenye sehemu ya pili ya uwanja kwenda kwenye sehemu ya tatu ya uwanja ya kushambulia. Kwa hiyo tulijikuta mara nyingi tunaweza kucheza game tukiwa kwenye zoni yetu, lakini tukitaka tuhame kwenda kwenye eneo la kushambulia, kwa maana ya zoni ya tatu ya uwanja, sehemu ya tatu ya uwanja, tunajikuta tuko pale pale, tunagawa mpira, tunazuia, tunagawa mpira, tunazuia. Mpira ukienda sasa umeenda pembeni, tumemaliza move bila pasi ambazo zina progression ya pasi ambayo ni nzuri, kwa sababu hatuna kiungo ambaye alikuwa yuko pale typical kwa ajili ya kuibeba timu kutoka eneo la ulinzi kwenda eneo la kushambulia. Ndio maana ukiangalia mchezo ulipoenda mwishoni, ilibidi tu aingie Dese, aingie Budo na Kibu waweze kuja kuleta energy kwenye eneo la kuzuia, kwa sababu ilikuwa tumelazimika sasa kucheza sana kwetu, ambayo kucheza sana kwako ni hatari.
Ukicheza sana kwako unawakaribisha wapinzani, ukimkaribisha sana mpinzani anaweza kukufunga. Yeah, wale jamaa walipata nafasi nyingi lakini hawakuwa na ubora wa kumaliza. Hii tungekuwa tunacheza na timu ambayo ina ubora mkubwa, inawezekana jana tungeadhibiwa, lakini kwa sababu nao walikuwa na ubora wa chini kidogo, basi tukaweza kuamudu. Lakini kiuhalisia tulicheza sana kwenye eneo letu. Inawezekana ni sababu zile zile labda za kiufundi, namna kocha alivyopanga timu yake, labda wachezaji ambao aliwaanzisha kwenye mahitaji aliyotaka awape labda ni tofauti, au kuna maelekezo ambayo aliwapa wakayafanya labda, au kocha alitaka kwenda kuzuia kwa sababu yuko ugenini. Unaweza ukamuelewa kwa sababu kitu cha muhimu kwenye ile game ilikuwa ni kushinda. Kitu cha muhimu ilikuwa ni kupata matokeo, either tusifungwe au tushinde. Kwa hiyo inawezekana labda kocha baada ya kuona kwamba anatakiwa nizuie sana, kwa hiyo akapanga viungo wachezaji wengi ambao wana mentality ya kuzuia zaidi kuliko kwenda kushambulia. Ikajikuta tunacheza sana kwenye eneo letu. Huwezi kumlaumu kocha, inawezekana yeye ndo amefanya maelekezo hayo. Kwa hiyo hii ni moja wapo ya issue ambayo imetufanya sana sisi tucheze kwenye eneo letu sana kwenye game ya jana, ambayo of course kwa sababu tumeshinda watu wengi wanaweza wasikumbuke. Ila nafikiri walikuwa na wenyewe wana pressure sana, kwa sababu ukiangalia nafasi walizozipata zilikuwa nafasi ambazo walitakiwa convert na kupata magoli, lakini wakawa wanacheza kwa pressure, na mtu anareceive mpira nje ya box karibu na 18, anapiga anapaisha, mara mbili imetokea mpaka mara tatu. Inawezekana na wenyewe ubora wao umewahukumu kwenye ile game. Kwa hiyo tumepata faida kwamba hawako kwenye ubora mzuri, wamefanya makosa, tumenufaika. Lakini haitatokea hivyo mara nyingi. So tutakutana siku moja na timu ambayo iko strong, wana wachezaji ambao ni clinical, watatuadhibu kwenye zile nafasi ambazo tunaruhusu wazitengeneze. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulikuwa tunazuia sana, lakini bado tuliruhusu wale jamaa watufikie. Kuna mtu anaitwa Tataye Aone, alifanya attempt nzuri mara kadhaa, lakini walishindwa kupata magoli. Inawezekana quality yao ndio imewahukumu, lakini kwenye ile game wale jamaa walijitahidi sana. Kwa hiyo mentality yetu inabidi kidogo tui switch. Yes, tumeenda kucheza game yetu, lakini wale jamaa na wenyewe walikuwa wana nafasi zao, ila tu hawakuweza kuzitumia. Ndio ambacho kimefanya game ikaisha 1-0. Lakini still tulikuwa kwenye hatari ya kufungwa. So kitu cha muhimu zaidi hapa ni kwamba tumepata ushindi ugenini, ambayo kwenye hatua hizi za mtoano kushinda ndio kitu cha muhimu zaidi. Kupata matokeo ndio kitu cha muhimu zaidi. Whether umeweza kuzuia hujafungwa, kwa sababu ukienda ugenini mwenye faida ni yule ambaye yuko nyumbani, opponent ambaye umeenda kucheza naye nyumbani. So tumepata matokeo ya ushindi ambayo ni mara mbili. Unaweza kuwa umetarget sare ukapata ushindi kabisa. Japokuwa kwenye press kocha alisema walienda kushinda, lakini najua kwenye akili yake najua kwamba ukiwa ugenini kwenye game hizi za mtoano, cha kwanza ni kutokufungwa, alafu cha pili ndio kupata ushindi. Kwa hiyo sisi tumpata faida kwa sababu tumpata vitu viwili. So credit kwa kocha kwa sababu timu yake ime work out, tumpata matokeo kwenye hatua hii. Kitu cha muhimu zaidi ni hicho. So kitu cha pili ambacho ni cha muhimu zaidi ni kwamba tunakuja kucheza, tutakuwa na game ya ligi, lakini tutakuja kuwa na game ya marudiano. Cha muhimu hapa ni kuhakikisha kwamba hii game ya marudiano hatuendi kufanya makosa. Kwa bahati mbaya tutakuwa na washabiki uwanjani, timu itakuwa yenyewe, lakini cha muhimu ni kuhakikisha kwamba hatuendi kufanya makosa kama ambayo tumewahi kuyafanya huko nyuma kwenye mechi ya Jwaneng, kwenye mechi ya UD Songo. Tukienda kufanya makosa kama hayo, basi mechi hii ya kwanza ambayo tumecheza itaenda kuleta kuonyesha madhaifu yote kama tukienda kufanya masiara kwenye game ambayo inakuja tutakayokuja kucheza nyumbani. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuna viongozi wanafanya vitu serious, kocha, benchi la ufundi lote wanakuwa wanafanya kazi, wafanye kazi ambayo ni ya makini kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi kwenye hiyo game ambayo tutacheza nyumbani. Ni moja kati ya game za muhimu sana kwa sababu kumbuka, this time around ukidondoka ndo umedondoka. So timu zetu zote zimefanya vizuri kwenye michezo yao ya kwanza ya awali ya mtoano, ambapo tumeshuhudia mtani akitangulia, ametangulia tena kwa ushindi mzuri tu wa goli 3, akafata Azam FC wamefanya vizuri ugenini, ambao Azam FC kusema za ukweli wameimprove na wameingia rasmi kwenye kundi la timu kubwa, kwa sababu namna walivyocheza ile game unaona kabisa kuna vitu wamevifanya kule ambavyo kiuhalisia vile ni ubaya ubwela. Wamefanya kitu ambacho ni impressive, wamenifurahisha. Kuna goli ambalo Azam walifungwa, lakini lile goli mshika kibendera akaliinua kwamba ni offside, lakini kiuhalisia lile goli ukiangalia kwenye picha za marejeo halikuwa goli ambalo ni offside. Kwa hiyo Azam na wenyewe naona sasa wameingia kwenye kundi la timu kubwa, sababu timu kubwa ndio huwa zinapendelewa na matukio kama yale. So credit kwa Azam FC, lakini kwa namna ya kipekee zaidi credit kwa Singida Black Stars ambao na wenyewe wameenda kupata ushindi ugenini kwenye game ambayo of course walikuwa away, wamefanya vizuri, na kwa namna ya kipekee zaidi sisi wenyewe wana Simba timu yetu imefanya vizuri. Kwa hiyo timu nne zote zimeingia vizuri kwenye hatua ya kwanza ya awali ya mtoano. Kwa hiyo ni credit kwa taifa, kwa sababu kama taifa nani hajafurahi? Nani hajafurahia kwamba timu zetu zote ziko kwenye mguu wa mbele kwenye hii raundi ya kwanza ya awali ya mtoano? Kwa hiyo Siamini kama timu zetu zitakuja nyumbani zishindwe kumalizia mfupa ambao zimesha utafuna almost kwa asilimia kubwa. Yes, kuna game ambazo zitakuja kuwa tight, game ya Black Stars, game ya Simba, hizi game zitakuja kuwa tight obvious. Lakini siamini kama tukija kwenye uwanja wetu wa nyumbani, tukija kwenye uwanja, kwenye udongo wa nyumbani wa Mwalimu Nyerere, tutashindwa kwenda kufanya wonders, kufanya maajabu kwenye hizi game ambazo zimebakia. Kwa namna kipekee tunawapongeza viongozi wa hizi timu, tunawapongeza wachezaji wa hizi timu, tunawapongeza mabenchi ya ufundi, na kwa namna kipekee zaidi mashabiki wa klabu ambao hawakatii tamaa hizi timu, kila siku wako nazo. Napata matokeo mabaya, tunaungana tena, tunaenda kushangilia timu zetu. Safi sana. Hii ndio spirit ambayo inatakiwa kama taifa. Yes, timu hizi ni za wanachama, timu hizi za mashabiki. Zikifanya vibaya, zikifanya vizuri, wanaoumia ni mashabiki, tunaumia ni sisi. Kwa hiyo tunavyoendelea kuzishika mkono timu zetu hivi, ndio na zenyewe zinaendelea kupata moyo wa kupambana, ndio namna viongozi wanavyoendelea kuona madeni kwamba tunadaiwa na hii jamii ambayo inafuatilia hizi timu. So safi sana, tuendelee kupambana. Juhudi za pamoja za mashabiki, viongozi, timu na TFF, bodi ya ligi na kadhalika, ndio zinatusaidia hizi timu zetu zinaweza kuimprove na kupiga hatua na kuendelea kuwa washindani wa kweli kwenye michuano ya kimataifa. So safi sana, kazi nzuri, tuendelee kupambana. Hii ndio timu yetu, hii ndio ligi yetu, hizi ndio klabu zetu ambazo zinashindana kwenye mataifa, zinazotuwakilisha kimataifa. Hizi klabu ambazo zinatuwakilisha kimataifa ndo alama ya taifa kule nje. Kwa hiyo zinapofanya vizuri, basi na sisi tunaendelea kupata credit zaidi. So hii ilikuwa ni after review. Tusubiri tuone hapa games zingine zitakapokuja. Watarudi hawa walioenda kucheza game zao za kimataifa, watacheza game zao za kwanza za ligi, then wataenda kucheza game za kimataifa tena. Naamini mambo yataenda vizuri. Tuendelee kuungana pamoja. Karibu sana